Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Kaijage, amesema wameandikisha wapiga kura milioni 29,188,347 na kutakuwa na vituo 80,155 vya kupiga kura na kila kituo kimoja kitakuwa na wapiga kura wasiozidi 500. Tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wapiga kura wapya milioni 7,326,552 wameandikishwa. Wapiga kura milioni 3,548,846 wameboresha taarifa zao na 30,487 waliondolewa kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa sheria. Pia tume imetenga bajeti ya shilingi bilioni 331.7 kuendesha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28, fedha ambazo zimegharamiwa na serikali kwa asilimia 100. Jaji Kaijage amesema fedha hizo zimetolewa na serikali kupitia mfuko mkuu wa hazina kwa kuzingatia kifungu cha 122 cha sheria ya taifa ya uchaguzi. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema viwanja vya Nyakabindi yanapofanyika maonyesho ya Nane Nane, ikiwa huu ni mwaka wa tatu, vitaendelea kuwa darasa kwa wakulima na wafugaji wa mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga katika kujifunza mbinu mbalimbali za ufugaji na kilimo. Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amemteua Bernard Membe kuwa mshauri mkuu wa chama hicho kuanzia jana Agosti 2, 2020. Zitto amesema amefanya uteuzi huo kwa mamlaka aliyopewa chini ya ibara ya 81 kipengele cha kwanza ya katiba ya kiongozi wa chama hicho. Membe aliyehamia chama hicho hivi karibuni akitokea CCM anaenda kushika nafasi ambayo awali ilishikwa na Maalim Seif kabla ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Baraza Kuu la Chadema leo Agosti 3 limefanya kikao chake ambapo limejadili masuala mbalimbali ikiwemo kufanya mapendekezo ya wagombea wa urais, makamu wa Tanzania pamoja na rais wa Zanzibar. Pia limejadili rasimu ya ilani ya uchaguzi mkuu ambapo rasimu hiyo pamoja na mapendekezo ya wagombea yatawasilishwa katika mkutano mkuu kwa ajili ya maamuzi. Mkutano mkuu utafanyika Agosti 4 na kutekeleza kazi yake ikiwemo kuteua mgombea urais wa Tanzania na mgombea mwenza pamoja na mgombea urais wa Zanzibar na kuidhinisha ilani ya uchaguzi. Majina yanayopigiwa kura katika nafasi ya urais Tanzania ni Dr. Mary Rose Majige, Lazaro Nyalandu na Tundu Lissu. Katika majina hayo litapatikana jina moja litakalopendekezwa kwa mkutano mkuu. Wizara ya Maji imesitisha mkataba na mkandarasi wa mradi wa maji wa Nyamtukuza kwa kushindwa kukamilisha mradi huo ndani ya wakati. Msimamizi wa mradi huo, meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini mkoa wa Geita, Nika Siligombi, amesema mradi ulianza kutekelezwa Januari 2014 na ulipangwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2014. Katibu Mkuu Wizara ya Maji Anton Sanga amesema kuwa amechukua uamuzi wa kusitisha mkataba na mkandarasi huyo baada ya kutembelea mradi huo Agosti mosi mwaka huu kuona utekelezaji wake na hakuridhishwa. Ameagiza mradi ukamilishwe na wataalamu wa ndani kwa mfumo wa force account na wizara itapeleka shilingi milioni 100. Amesema kuwa kuna zaidi ya miradi 1425 yenye changamoto inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi ofisi kwa mkuu mpya wa mkoa huo Abubakar Kunenge. Akizungumza ofisini hapo, Makonda amemshukuru Rais John Magufuli kwa kumwamini na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, Kunenge amemtaka Makonda kuendelea kumtumikia Mungu ili kimpendeza Mungu, na kwa vile Makonda ni mtu wa maombi, akaendelee kuchunga kondoo wa Bwana. Anaamini Mungu atamtendea mema. Na shirikisho la soka Tanzania limesema dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na ligi ya wanawake limefunguliwa leo. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, mchakato huo utafanyika kwa mwezi mmoja na dirisha litafungwa Agosti 31 mwaka 2020. Shirikisho hilo limesema kutakuwa na nyongeza ya muda na kuzitaka klabu kukamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.